Bwana, leo nimekuja na kitu cha tofauti zaidi. Leo nataka nikujulishe aliyechapisha Biblia, mtu aliyechapisha Biblia. Basi leo nataka nikufahamishe mtu aliyechapisha Biblia kwa mara ya kwanza kabisa. Basi bila kupoteza muda, na jina langu naitwa Jebson Paul. Basi nitakuwa nikikusimulia na kukupa kuhusu taarifa zake hizo. Basi anaitwa Johannes Gutenberg, yani Johannes, yani Johannes, alafu Gutenberg, yani Gutenberg, Gutenberg, anayejulikana kwa kifupi. Basi hilo ndilo jina lake alilokuwa anajulikana kwa kifupi, alikuwa anaitwa Gutenberg kwa kifupi. Johannes Gutenberg mnamo 1398 na Februari mnamo 1398 hadi Februari 1468. Hapa naongelea kuhusu maisha yake ambapo 1398 na kufariki 1468. Alikuwa fundi wa dhahabu na mvumbuzi kutoka Ujerumani anayekumbukwa hasa kama mbunifu wa uchapaji wa vitabu kwa herufi za kusogeza. Herufi ninapoongelea herufi za kusogeza hapa naomba unielewe kabisa. Alitengeneza mashine ya kwanza ya kuchapa vitabu. Kabla ya Gutenberg, vitabu vingi viliandikwa kwa mkono. Kuna kile kitabu kimoja kama Biblia kwa mkono kulichukua muda kama mwaka mmoja. Hivyo dunia ya leo inatambua Gutenberg kama mtu wa kwanza kuchapisha Biblia kwa mashine aliyoigundua na kuitengeneza mwenyewe. Basi zile mashine ambazo kwa kidogo waliozaliwa hivi karibuni hawezi kuzifahamu, lakini kwa sisi tuliozaliwa kwa muda kidogo uliopita mwaka 90 na kitu hadi 2003 na 4 na 5, basi stationery zilikuwa hamna, na kipindi hicho kulikuwa kuna mashine ambazo ukienda kama wilayani, ukienda kama kwenye vitu wilayani, mkoani, kwa sehemu za kiserikali ulikuwa unazipata mashine ambazo zilikuwa hazitumii umeme, unatumia kutype, lakini hazitumii umeme. Basi nazungumzia huyu ndiye aliyegundua mashine hizo. Lakini mwanzo kabisa leo nilikuwa nikitaka nikujuze tu aliyegundua, mtu wa kwanza kuchapisha Biblia, lakini wakati mwingine nitakuja kukupa taarifa jinsi gani ambavyo alitengeneza hiyo mashine. Naomba ukae attention kwa kitu hicho hapo. Kikubwa namaanisha uweze kusubscribe na kugonga alama ya kengele na komenti yako. Nahitaji maswali mengi, nahitaji maswali mengi zaidi. Basi sina la ziada. Jina langu naitwa Jebson Paul. Asante.